Mi waga hata silali nazo kipindi kwa kipindi kile mi nilikuwa nalala uchi.
Mm.
Sasa nikaona kitu kama kinananili. Sasa sikufunga mlango na loki, niliurudishia tu ule mlango. Nikaona mtu kama amefungua mlango hivi kwa fusi.
Mm. Mm.
Sasa mimi na kweli mimi nakupenda, nikasema Mungu wangu sawa, mimi mwenyewe nakupenda, ndio maana nakujali, nakufulia, nakupikia chakula.
Mm.
Akasema alafu dada unajua kupika.
Mm.
Nikasema mimi najua kupika, ndio maana unanenepa, nawalisha humu ndani. Uone, aoni la sasa. Akasema ni mimi sitaki hata uondoke. Sasa anapoongea na mimi ananisogelea, mara anishikashika. Nikasema ila wewe kaka na wewe umezidi bwana. Mimi ndo nikaondoka pale.
Mm.
Ndo nilivyoondoka pale ndo basi.
Kwa hiyo ndo kwamba bosi na bosi wako na mtoto wake walikuwa wanakutaka wote.
Wote wawili haya. Nikaendelea tena hivyo hivyo kufanya kazi, ule mama analetea timbwili za hapa na pale.
Mm.
Sasa kuna siku sasa ule bosi alivyoona anabanwa kabisa, yani anabanwa kabisa, kuna siku akamtoroka mke wake akaja mpaka ninakojilaza.
Mm. Mm.
Sasa mimi na kawaida ya kulala uchi.
Ulali na nguo.
Mi waga hata silali nazo kwa kipindi kile mi nilikuwa nalala uchi.
Mm.
Sasa nikaona kitu kama kinananili. Sasa sikufunga mlango na loki, niliurudishia tu ule mlango. Nikaona mtu kama amefungua mlango hivi kwa fusi.
Mm. Mm.
Sasa mimi na kawaida ya kuhisi.
Mm.
Nikasema Mungu wangu, kuna nini tena?
Mm.
Mchawi nini?
Mm.
Anakukuja taratibu. He, jamani, kutizama hivi mbele, naliona leli baba mwenye nyumba, Mungu wangu, na tumbo lake lile kubwa, yupo huyu, yani kama vile vile amevaa taulo.
Mm. Na taa ilikuwa inawaka.
Nini?
Taa ilikuwa inawaka. Kwa hiyo alikuja yuko hivyo hivyo, sasa nini kikafuata?
Alikuja amenanilia, amevaa taulo.
Mm.
Nikasema baba, mchana ulikuja na huu usiku tena unakuja unataka nini?
Mm.
Unanitafutia balaa mimi na mke wako. Mimi sipendi bwana. Mimi nakuheshimu.
Mm.
Akasema Amina, mimi nakupenda, mimi leo sikuachi, na ukiona umepiga kelele mimi nakuua. Nikasema mimi niue. Kiukweli mle ndani, yani tulipalangana mle ndani.
Mm.
Angusha nguo, angusha nini, tulipalangana, lakini hakuweza kufanya chochote. Akaondoka na bumwili wake, mimi nikampiga teke la nyuma huko huko.
Mm. Mm.
Sasa tumeendelea.
Mm.
Akaja akaninunulia simu yule bosi.
Mm.
Alivyoninunulia simu, tukawa tunachati naye hivi na vile hivi na vile.
Nani aliyekununulia simu, mwanamke mwanaume?
Alininunulia simu mwanaume, alininunulia simu ya touch.
Mm. Mm.
Asubuhi yake sasa simu nikawa nimeiweka mezani.
Mm.
Mwanamke yule akawa anakunywa chai. Akaona meseji inaingia.
Mm.
Umeamkaje Mai?
Mm.
Ha.
Nani alikutumia?
Boss, umeamkaje Mai?
Eh. Mm.
Mwanamke yule akashika ile simu. Sasa hakuweza kujua jina, akasema wewe Amina, Amina.
Mm.
Nikasema abe mama. Njoo hapa.
Mm.
Nikasema abe, shikamo. Akasema hata sihitaji. Ina maana wewe Amina mimi ndani unataka unizunguke?
Mm.
Huyu mume wangu ameoa wake wawili humo ndani.
Mm.
Nikashtuka kwa bashasha, afu huku kama nina tabasamu fulani, sababu tayari alikuwa ameshaniletea dharau, mimi mwenyewe nyodo 1 2 3 ile.
Mm. Mm.
Nikasema kwani kuna nini mamangu wewe? Akasema mama, meseji hii imeingia na hii namba inaonekana ni namba ya mume wangu kabisa.
Mm.
Nikasema mama, hii namba ni ya rafiki yangu.
Mm.
Tumaliza naye darasa 7, sasa hivi namba zinaingiliana. Hii namba sio ya mume wako.
Mm.
Hebu Amina, hebu tupige mimi. Hebu nini? Nipige hii namba.
Mm.
Nikasema kama sasa kwa bahati nzuri simu ikawa imezima chaji. Nikasema mama, mbona simu imezima chaji?
Mm.
Utakuja na nini na nini ya baadaye?
Mm.
Kwani mama kuna nini? Wewe kuwa na amani.
Mm.
Akasema Amina, nitagundua.
Mm. Mm.
Kimamao nikasema utajiju.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa unapenda aumie.
Kimoyomoyo nikasema utajiju.
Mm.
Ukisema cha nini, wenzako wanasema takipata lini, kitu kama kile kidogodogo. Chuchu hizo.
Mbona sasa alikuwa anakuja geto kwa anakuja chumbani kwako unamnyima mzigo afu tena unasema watajijua.
Kwa sababu gani? Unajua vile vyumba vilikuwa mbali na mbali, alafu nisingeweza kumpa
Mm. Mm.
kwa sababu nyumba yenyewe moja, alafu vyumba kama vinaangaliziana hivi.
Ah.
Sasa tumekaa tumekaa tena hivyo hivyo, mwanaume akwenda kazini, akanikuta sebleni naangalia katuni za Tom na Jerry.
Mm. Mm.
Akasema Amina mami, mambo Amina mami. Nikasema poa baba, ila baba mimi usogea unaniita nanilia mpenzi au mai. Mke wako mwenzako anachukia. Yaani tuliishi vizuri na ule baba, akiondoka yule mama, uhuru wa manyani.
Mm.
Yani oh, yani hapa sio kama mtu na bosi. Akasema Amina, yani kama mtu yani na mpenzi wake, yani penzi changa lile.
Kama mtu na nani? Kwa hiyo ulikuwa una enjoy penzi la baba mwenye nyumba.
Mimi nilikuwa na enjoy japo mimi nilikuwa sijaimpa. Si unajua ule utoto ule, mara ananishikashika tuchuchu sijui nini. Basi mimi najisikia la mara ananiletea tu pipi, tu biskuti yani sijui tu et some more tule ananiletea eh.
Mm. Mm.
Sasa tukawa tumekaa pale tunapiga stori, akasema ni Amina, mimi nataka ni enjoy na wewe. Mimi nataka nimchukue huyu mtoto, yani nimpange mke wangu aende Omani, aende akafanye kazi pamoja na huyu mtoto akifunga tu chuo, naambia wote waende, nawapa hela waende Omani.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema hivi kwamba ili waje sasa, alafu humu ndani sasa mbona nyumba yote hii tupo wawili? Akasema ha, sili tu enjoy.
Mm.
Kimamua nikasema Mungu wangu. Nikasema kwamba baba, wakiondoka hao na mimi naondoka.
Mm.
Akasema hivi kwamba hamna, usiondoke ila utafurahi.
Mm.
Kiukweli hilo zoezi likafanikiwa, wakaondoka.
Mm. Kwa wote wawili mama na mtoto wote wakaondoka.
Mama na mtoto wote wakaondoka, na mtoto wake naye kaipiga hivyo hivyo, ananitumia meseji, dada, mimi nimekumisi, napenda tukiwa karibu, unanimwagia mwagia maji, yani unanipenda.
Mm. Mm.
Kiukweli mimi yule mtoto mimi nilikuwa nampenda na yeye mwenyewe alikuwa ananipenda, sababu alikuwa ananinunulia nguo, mara tu vitu tuzuri tuzuri tuzawadi tule.
Mm. Mm.
Mimi kiukweli mimi nilikuwa nakula maisha mle ndani.
Mm.
Sema tu yule mwanamke ndo alikuwa na gubu, ila akiondoka nilikuwa najitawala over ile nyumba nimejenga mimi.
Mm. Mm.
Haya ndo wakaondoka mle ndani, tuko mimi Amina pamoja na yule bosi. Sasa kuchikuchi humo ndani. Sasa kuna siku nikawa nimelala chumbani kwangu,
Mm. Mm.
bosi akaja akasema, leo liwalo na liwe, na leo nataka tufanye mapenzi.
Mm. Mm.
Nikasema baba, mapenzi ndo nini?
Mm.
Akasema hivi kwamba ha, si kama nayo nipaga mke wangu. Nikasema baba, unataka mimi kweli leo hii mimi Amina unifanyie mke ndani ya nyumba? Mbona yani utakuwa kama unanikosea.
Mm.
Akasema kwamba ndio hivyo.
Mm.
Kiukweli baba mimi alinilazimisha.
Mm.
Alinilazimisha, akachukua simu yake kubwa, akaanza kuweka zile picha mbaya.
Mm. Mm.
Watu sijui wanafanyaje, watu wazungu.
Mm.
Akawa ananionyesha. Mimi nikawa akawa ananilazimisha mimi niangalie zile picha, mimi nikaona kama nalegea.
Mm.
Ndivyo ndo akanilazimisha.
Mm.
Yaani alinilazimisha, ila mimi nilikuwa sitaki, maana alikuwa amefunga mlango afu nyumba kubwa tupo wawili.
Mm.
Kweli hapo ndipo nikaamini. Nikasema mlacha mwenzie naye uliwa, simu alinipa.
Mm.
Vinini leo naliwa leo.
Mm.
Ndio yule baba ndo basi ndo akanifanya.
Akakufaidi.
Akanifanya japo nililia.
Mm.
Nililia.
Ndugu mpenda mfuatiliaji ambaye umefuatilia kisa hiki mwanzo mpaka mwisho, nikukumbushe kwamba ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata updates na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Asante, ni kuage kwa sasa.